Mambo sita ambayo unatakiwa kuyaacha ili uweze kufanikiwa 2025. Kuna mambo mengi sana yanayoweza kuzuia kufanikiwa, lakini hapa nakuletea mambo sita ambayo unapaswa kuyaacha hasa kwa mwaka huu hapa ambao tumeuanza 2025. Jina langu ni Godfrey Simiyu. Karibu sana kwenye Bongo Stories. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Jambo la kwanza, kuogopa kushindwa. Kushindwa ni sehemu ya mafanikio. Hii watu wamekuwa hawafahamu. Kadri unavyoshindwa basi kuna namna unazidi kuwa imara zaidi na kukusanya nguvu nyingi kwa ajili ya ushindi wako wa baadaye. Tatolea mfano kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaanza, anakuwa taratibu. Kila hatua ambayo anapitia mtoto mdogo, basi failures ama kushindwa ni kwingi sana, lakini kwa kuwa mtoto hakati tamaa, basi mwisho siku anaanza kujifunza kutambaa, anadondoka, ananyanyuka, analia, anadondoka tena, ananyanyuka, analia, ananyanyuka, anatembea, anadondoka, ananyanyuka, anaendelea, mwisho siku anaanza kukimbia. Na hii ndio itakupa sababu ya kwa nini vitabu vya dini vinakwambia iweni kama hawa watoto wadogo. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 jifunze kutokana na makosa yale ambayo unayafanya. Jifunze kutokana na kushindwa kwako. Jifunze kwa nini umeshindwa, kwa nini umeshindwa kufanya kitu fulani, na unaweza ukafanya mbinu gani ili next time ukaweza kufanya vizuri zaidi. Haimaanishi kwamba utapata, unaweza ukafanya majaribio sita lakini yote yakafeli, lakini haimaanishi kwamba hakuna kitu ambacho umejifunza. Kwa hiyo hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa kujifunza kwa kila makosa unayofanya 2025. Jambo la pili, mazoea mabaya. Kuna tabia kama uvivu, kutopanga muda vizuri na matumizi mabaya ya pesa. Tabia hizi zinaweza kukufanya ushindwe kabisa kufanikisha malengo yako mwaka huu hapa 2025. Kwa hiyo tabia mbaya kama ya uvivu unatakiwa kuiacha mara moja. Tabia ya kufanya vitu bila kujali muda, unafanya tu kwa sababu unatakiwa kufanya, unaacha tu kufanya kwa sababu unaona hakuna madhara ya baadaye. Muda ndo kitu pekee ambacho kimepima maisha yako. Muda ndo kitu pekee ambacho kinapima wewe ni nani katika haya maisha. Kila mtu anaweza kukusanya billions of money katika hii dunia, lakini ni kwa sababu tu maisha yetu yamepimwa ndani ya muda, ndio maana kuna mtu anashindwa kuweza kukusanya hiyo hela, mwingine anaweza kuikusanya kwa muda fulani, lakini wote tungekuwa tunaishi milele, basi hata yule ambaye kwa siku anaweka shilingi 100, basi angefika time akaweza kuwa na akiba ya billions of money. Lakini kwa sababu maisha hapa duniani time inahesabika na iko limited, ndio maana haupaswi kupuuza muda wako. Kwa hiyo mwaka 2025 hakikisha unapuuza na unaziacha mara moja tabia mbaya kama uvivu, matumizi mabaya ya muda, lakini pia matumizi mabaya ya pesa, achana navyo kabisa, na tabia zingine nyingi sana zinazofanana na hizo. Wewe tu moyo wako ama dhamira yako lazima itakwambia hiki kitu ama haya mazoea ni mabaya. Jambo la tatu ni kusikiliza watu wanaokukatisha tamaa. Unatakiwa ufahamu kwamba malengo ulionayo wewe sio malengo ambayo anayo mtu yoyote hapa duniani. Unaweza ukawa uko motivated kufanya kitu kama anavyofanya fulani, lakini hautofanya kama yeye. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu energy ambayo ipo nyuma yako, energy ambayo ipo nyuma ya hilo wazo lako ni tofauti na energy ambayo ipo nyuma ya wazo la mwenzako, rafiki yako, ndugu yako, yeyote yule ambaye unamuona inawezekana akafanya kama wewe. Na ndiyo maana unaweza ukampa wazo ama ukachukua wazo kwa mtu na usifanye kama vile ambavyo yeye angefanya. Kwa hiyo acha mara moja tabia ya kusikiliza watu wanaokukatisha tamaa, kwa sababu wote wanaokukatisha tamaa wanakuletea uthibitisho kwamba kile ambacho unaamini kinaweza kufanyika basi hakitofanyika, na watakupa sababu kwamba hiki hautoweza kufanya kwa sababu moja, hauna elimu ya kutosha, kwa sababu ya pili, hauna pesa za kutosha, lakini pia wanaweza wakakwambia hauna connection za kutosha. Yote hayo ni kweli kwa sababu ndiyo ambayo wamepitia kwenye maisha yao wao, lakini haimaanishi kwamba na wewe utapita kwenye the same same way. Haimaanishi kwamba na wewe utapita kwenye njia moja, na hata ukipita kwenye njia moja experience itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tabia ambayo unatakiwa kuikemea sana 2025 ni tabia ya kusikiliza watu wanaokukatisha tamaa. Acha mara moja. Jambo la nne, kuchelewesha mambo.
Jambo hili limekuwa likiwakumba watu wengi sana. Jambo ambalo ulitakiwa ulifanye sasa hivi, unasema nitafanya baadaye, nitafanya baadaye tena, kwa sababu muda unao wa kutosha. Nikwambia hapo mwanzo, muda ndo kipimo pekee cha maisha ya mtu, muda ndo kipimo pekee cha thamani ya mtu. Ndio maana watu wanasema ama wahenga wanasema muda ni mali, muda ni mali. Kwa hiyo acha tabia ya kuchelewesha mambo. Kama jambo linaweza likafanyika hivi sasa, anza kulifanya hivi sasa. Kwa mfano, inawezekana unataka kukuza social media yako na sasa hivi ndo muda pekee ambao ungeanza kuiandika hiyo content ambayo unaamini unataka kumfikishia Mtanzania, unataka kumfikishia mwana dunia, lakini kwa sababu ya tabia ya uvivu, kwa sababu unahisi una muda wa kutosha, basi unaona nitafanya kesho ama nitafanya kesho kutwa, kwa sababu unaona una muda wa kutosha. Acha mara moja tabia ya kuchelewesha mambo. Jambo linalowezekana kufanyika sasa hivi lifanye, malizana nalo, lije jambo jingine. Ukiliacha jambo hili la kuchelewesha mambo kwa mwaka 2025, utakuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa sana kwako. Jambo la tano, kutegemea bahati pekee. Ni kweli kabisa kwamba bahati inaweza kusaidia na inasaidia mara nyingi kweli kweli, lakini ni kweli kabisa kwamba kupata bahati ni kazi ngumu kweli kweli. Kama ilivyo kwamba ni kweli ukiokota hela itakusaidia kwa mambo mengi sana, kwa sababu ni pesa ambayo haujahangaika kuitafuta. Inawezekana umeokota pesa tena ni nyingi sana, lakini ni kweli kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kuokota hela. Hata kwa takwimu tu kwa siku, sio watu wote wanaokota hela. Unakuta kwenye umati wa watu 1000 basi kuna watu wawili tu ambao wapo kwenye uwezekano wa kuokota hela. Kwa hiyo bahati sio ya kutegemewa. Bahati, usitegemee bahati kwenye mambo na mipango yako. Tegemea kupanga mipango yako. Uwe umepanga, nitafanya moja, nitafanya mbili, nitafanya tatu, nitafika pale, nitafika pale. Ukitegemea bahati utaacha kuwajibika kwenye mipango yako. Kwa hiyo mwaka 2025 acha kutegemea bahati kwenye mipango yako. Jambo la sita, kufanya kila kitu peke yako. Ushirikiano na watu wengine huleta mawazo mapya, huleta msaada, huleta fursa zaidi. Tafuta mshauri, jifunze kutoka kwa wengine, lakini fanya kazi kwa timu nzuri. Wahenga walisema kidole kimoja hakivunji chawa. Ni kweli, wewe unawezekana ukawa na uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini ukiunganisha uwezo huo na uwezo wa mtu mwingine, basi utafanya kitu kikubwa zaidi kuliko kile ambacho ungeweza kukifanya. Angalizo, sio kila mtu ni wa kufanya naye kazi. Angalia wale ambao unaendana nao kwenye kufanya kazi hiyo ambayo unaifanya. Kama unafanya graphics, basi hakikisha unaungana na watu ambao wanafanya graphics wengine. Tazama wanafanya nini wao, wana uwezo gani wa zaidi ya kwako wewe. Jifunze kutoka kwao. Kuna mtu anafahamu zaidi masoko, wewe inawezekana masoko huyafahamu. Sasa kupitia graphics yako inabidi mfikie mteja. Ungana na huyu ambaye anafahamu masoko ili muweze kumfikia mteja, na mwisho siku mpate pesa na kila kitu kinakuwa poa sana. Mkipata pesa kwa ujumla, mwisho siku na pesa ambayo itadondoka kwenye mfuko wako, na mwaka 2025 utakuwa ni mwaka ambao utaamini kwamba kila kitu kimekuwa poa sana na umekusanya pesa ya kutosha kulingana na kile ambacho ulijiwekea. Hayo ni mambo sita ambayo nimekusogezea siku ya leo ujifunze katika maisha yako, hasa kwa mwaka huu wa 2025 ambao ni mwaka wa mabadiliko, mwaka wa kufanya makubwa sana. Na ukiacha tabia hizi sita ama mambo haya sita ambayo nimekuambia, basi kuna namna maisha yako yanaenda kubadilika kwa kiwango cha juu sana. Jina langu ni Godfrey Simiyu. Hii hapa ni Bongo Stories. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii ili wa kwanza kupata video inayofuata. Asante.